Karibuni wa ndugu watazamaji na wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, tunawasalimu kama tulivyosema hapo jana ya kwamba hawa ndugu wanapata chante makuni. Chante makuni, tusikie.
Yapfuye we, David yapfuye mana we. Ay, na Patrick we, mudutabare mana we. Ay, ay mana we. Ay, mana we, mugire vuba mana we. Bapfuye mana we.
Wa ndugu zangu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, tutasema karibu. Hiyo ni vilio na bado hivyo ni vilio, vilio, vilio. Na ndani ya hawa Watusi wa Nyamulenge sasa walishajitenga, wanakuwa sehemu mbili. Kuna watu walishakataa, maana wamekufa wengi wengi, wanachoka na vita. Hatujue ni laana ni nini taifa hili limeuawa usiku na mchana, siasa ya Kagame. Tulikuwa na wao vizuri sana, lakini wakakubali siasa wa ndugu zao Watusi wa Rwanda, na angalao kama wao walianza itwa Watusi wa Kongo, pahali watii na kukamata sheria za Kongo na kunyenyekea, wakapelekwa na siasa ambao watauawa kwa nguvu za Kagame, sababu apande Watusi wapya ambao watakuwa na malengo ya kupora mali ya Kongo na kwenda kujenga Rwanda. Pole sana kwao. Waliingia wengi sana Minembwe, hata naanza sikia huruma. Wangejirudilia basi, sababu maafa ni mengi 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 sana. Na hakika pole sana, sababu unapoona gisi walisakatwa huko milimani ni huruma. Unapoona gisi walisakatwa hapo Katogota, unajua Katogota zaidi walipeleka wanawake na wanafunzi upande huu wa Plaine ya Ruzizi. Sasa tunatafuta kuwapa ripoti kamilifu au kamili ya Plaine ya Ruzizi. Kwa nini hatukukamata Kamanyola yote? Kwa nini tunapigana? Kwa nini hatukamate Kamanyola yote? Wacha tuwaambie kwa kifupi. Asante kwa wandugu ambao wako wanatuita. Asante kwa wandugu, lakini hatutakamata simu. Baada ya adui kuona amepigwa, amesakatwa na kuondoka kwenye Katogota na kuanza kuteremkia upande wa chini, walijiona ya kwamba wanaingia katika hali ya kushindwa, maana wa vijana walisakata kwa kusakata. Basi adui akaanza vua mavazi ya kijeshi na kuvaa mavazi ya raia na kuanza kuingilia manyumba za raia kufichama ndani. Sasa tukaona ya kwamba tunapoingia Kamanyola hatutajua raia ni nani na mwanajeshi ni nani. Alafu watoto wazalendo wakareplie kwa kubakia sasa kuzingira ule mji, tukisubiria tuone kuingiza askari jeshi au ambao wanaitwa askari kanzu, renseignement zetu zifanye kazi, na baada ya hapo sasa ndipo tutakamata mji, sababu tulishajifunza adui hana nguvu. Hiyo ni hakika na ni kweli. Wandugu wa Bukavu ambao mnapojua sehemu hii ambao nimekamatiwa picha ni wapi, wala ambao wanakuwa na hali ya kujua mlima wa kutoka Kamanyola kuelekea Bukavu, mtajua sehemu hiyo ni sehemu gani, kwa kuwajulisha kwamba tuko milimani, tunaona Rwanda ngambo, tunaona hapo chini ni Kamanyola na vikosi vinaendelea, na kwa siku chache mtapata ripoti nzuri tena zaidi tena nzuri kwa wandugu wote ambao ni wazalendo. Itakuwa habari mbaya kwa wale ambao ni wasaliti, lakini habari nzuri kwa wakongomani wote wazalendo. Vile vile tulipata shida kidogo kwa wazalendo wa Nord Kivu, mtaona picha zao hapo. Walipata kabisa kupigana na adui, angalau wako na mablese, lakini nao walipata nusu ya silaha. Kitu wanachoteseka sasa ni njaa, maana hakuna kabisa msaada upande ule. Msaada ambao tulituma mbele umekwisha wa chakula, na kwa sasa hawana chakula upande wa Nord Kivu. Basi wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku, ni hiyo ni ripoti kamilifu ya Kamanyola. Kwa nini hamkuendelea mbele? Adui alianza tosha teni, yani mavazi ya kijeshi na kuficha silaha, na wanakuwa wa raia.
Sasa sisi tutapigana je hapo? Tunaweza huwa raia sana na tunaweza kuharibu vitu vingi kwa kuona adui, hatutajua tena nani ni mwanajeshi. Lakini tunachoeleza kwamba tayari wa vijana wetu walishaingia Kamanyola, wakienda wanajua nini tunaweza kufanya. Asante kwa umoja ya wazalendo Fizi, Uvira, Mwenga tayari kabisa, na ndio maana tuko tunasema angalisho na Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, tunapoona mambo yake si sambamba, basi kutokuwa mambo mengine yatatokea. Tunaanza wajulisha mbele ya wakati, maana tumechoka na usaliti wa hali ya juu. Wanajeshi wanapokea pesa kila mwezi, lakini wanasaliti Kongo. Sisi hatupokei isipokuwa misaada ya watoto wazalendo ambao wako nchi za kigeni na kando kando, wako Ulaya, wako Amerika, wako Australia, wako Afrika, wako Kongo. Ni wao wako wanajitoa na kusukuma huo msaada ili wazalendo wapate chakula, ili wazalendo wapate godio, yani viatu vya kuvaa vya mvua, mzalendo apate hema, mzalendo apate communication, yani kuzungumza kumotorola, mzalendo ajisikie kweli. Na hakika ongera kwa watoto wote wazalendo ambao wako nchi mbalimbali wanazidi kuleta mchango yao. Asante kwa ndugu Australia, asante kwa ndugu wa mama wa Amerika, asante kabisa, msaada wenu tayari umefika na mtajua yale tunayoyafanya. Asante kwa ndugu wa Afrique du Sud, Mungu azidi kuwabariki kwa kazi ambayo mnafanya. Asante kwa ndugu wa Kinshasa, Mungu azidi kuwajalia. Yani sisi lengo letu ni adui apigwe, yani afike mwisho na asikamate nchi yetu. Ndiyo maana tunawapa ile ripoti sababu ya Kamanyola, adui aliogopa, alikimbia na anavaa sasa mavazi ya raia na wanafichama mu manyumba za maraia. Ni hiyo imetusimamisha kidogo, lakini tunashughulikia. Kwa hiyo hiyo picha mnaoona hapa ni mlima wa kwenda wapi? Watoto wa Bukavu, mujue tuko njiani. Asante sana. Upande wa Minembwe ilikuwa ni hatari, upande wa Fizi hatari. Hapo waliingia wengi na tuliwakaribisha kabisa, tulichunga waingie. Unajua strategy ambayo tulifanya, tuliwaachia njia, muachie njia waende, sababu wakikuwa wengi Bukavu itakuwa front itakuwa nguvu. Kwa hiyo wakamate nusu waingie mtarafa la Fizi kupitia upande wa Minembwe, alafu tutafunga njia ile nusu ya huko tutaishughulikia, na wale ambao wanabakia Bukavu watakuwa sasa nusu, na hapo tutajua kuwashughulikia. Hiyo tunawaambia wazi wa strategia ambao tulifanya. Watu wanaweza sema oh, Kazibi ilianguka. Tuliona kama wote wanakuwa wengi pale Nyangezi, hiyo vita tutashindwa kuingia Bukavu. Kwa hiyo tuwafungulie njia waende watakapopita, sababu kikosi cha kwanza kilifika kupitia Mikenge pale, walishaingia Minembwe tayari, walishafika, na walipofika walitujulisha kila kitu. Sasa tutafunga njia. Sasa wale watu ambao wameingia tarafani Fizi watapigwa, hawataweza rudia, sababu tutafunga njia, na baada ya sisi kufunga njia tunashughulikia hapo wa Bukavu. Yani hapo front itakuwa nzuri paraporo ya watu wao wote wawe sehemu moja. Hapo tungeshindwa, lakini tuliwafungulia sababu tugawe idadi yao, hao wataendea huku wanashughulikiwa, na hao wanabaki Bukavu wanashughulikiwa, na hapo vita vitakuwa vizuri tena vinono tena vitamu kwa sisi kwenda kuliberewa ndugu zetu wako Bukavu. Mwezi huu wa 5 tuko determine na mutaona matunda. Asante, hatutasikia tena maneno ya rais oh, mwache CCLF. Kama anapenda CCLF aende kuifanya huko Kinshasa kwa wale wa Mombondo, aifanye kwa Mombondo kule Kinshasa kule. Sisi hatuna maneno ya CCLF, sisi ni mzalendo, songa mbele. Asante kwa ndugu wote, na tunasema tena asante. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Msichoke kututumia misaada. Watoto wa Nord Kivu sasa wanateseka kabisa. Msichoke vile vile kutuombea Mungu, maana sisi tuko kwa ajili ya nchi yetu. Asante.